Hamjambo. Kaa kwenya. Kwa nini mnaosha vyombo kwenye maji? Haya maji mnapikia?
Mabomba hamna.
Haya maji mnapikia? Mnapikia nyumbani?
Haya maji.
Eh.
Haya, tunaenda kuchukua maji bombani.
Yaani haya maji wewe unakwangua ukoko unaacha unaenda huko, kuna mwenzako kule chini anaenda kunywa. Unajua unafanya sio sawa. Unajua kama haturuhusiwi kufanya shughuli zote ndani ya maji. Mnajua? Mnajua kama hamruhusiwi hicho mnachofanya?
Leo tumetoa elimu, umeelewa eh? Kwa maana inachotakiwa kwamba mnachukua vyombo hivi, sawa, hiyo mnaenda kufulia pembeni, lakini maji mnapofulia humo humo, kule unapoenda kuchukua maji kwenye mashine yananuka sabuni.
Acha kusugua sufuria unisikilize ili nikikuelimisha kesho usirudie, sawa?
Mimi nishaelewa hiyo vitu ambavyo sio sahihi. Hao ni wataalamu kutoka idara ya maji, sio kusema labda
Umeelewa au tumchukue mmoja akaelimishe wenzake, maana wote tumekuja na maaskari leo.
ehe, wenzako wote wengine wamekita
Umeelewa au hujaelewa? Unaona wewe unachukua sabuni unasafisha maji yanaenda chini, mwenzako anaenda kunywa. Haya maji ndio unafungulia bombani, baadaye yamekuwa maji ya bomba. Haya unaweka makoko ya ugali. Unafua raba imeenda chooni. Eh? Sio sawa.
unasikia
Unatakiwa uchukue ndoo yako hii ujaze maji uende pale juu ukaoshe, ukafue, ukimaliza tena unakata maji hivyo hivyo.
wala.
Kwa sababu haya maji tunayatumia sisi wenyewe. Usipoelewa ndo tunaanza kuumwa matumbo, tunaharisha, tunasikia kuna kipindupindu kwa sababu tufanye nini? Tunakunywa uchafu ambao sisi wenyewe tunauweka ndani ya maji. Hapo mkimaliza wengine wanaoga, wanajisaidia, anatupa makaratasi kama vile ya sabuni kashatumia, anaacha anaenda na maji. Ile sio sawa. Umeelewa eh? Tutaendelea kuambia na wenzenu nyumbani, ile sio sawa. Leo tumeongea, kesho tukija tukimkuta mtu tunambeba na polisi. Unaona polisi hao nimewaambia wasiwabebe. Leo tumeongea, pia sisi tunambeba mmoja wa mfano.